Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amedai ushirikiano aliokuwa nao na nchi nyingine umesaidia kwa kiasi kikubwa ujenzi wa barabara hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Dr. John Pombe Magufuli amesema hayo akiwa njiani akitokea mkoani Ruvuma kuelekea mkoani Mtwara, ambapo alisimama katika wilaya ya Namtumbo na wilaya ya Tunduru, ambapo amesema akichaguliwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia atalinda mahusiano na nchi jirani na Tanzania, ikiwemo kudumisha wanachama wa Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki.
Iliaminika kwa wafadhili, na mimi nilikuwa ndani ya serikali hiyo. Nataka niwahakikishie Watanzania kupitia hapa Wanamtumbo, tutaendelea kujenga mahusiano mazuri na majirani zetu, majirani wanaotuzunguka Malawi, Zambia, DRC, Uganda, Burundi, Rwanda, Kenya mpaka hata South Sudan. Lakini tutaendelea kujenga mahusiano mazuri ndani ya Afrika nzima na majirani zetu mpaka hata wa Ulaya. Tanzania wanaiamini, na ndiyo maana mnaona mradi huu wa barabara ulitengenezwa na chini ya mradi wa MCC wa Marekani, ni kwa sababu wanatuamini.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa wilaya ya Tunduru wamesema ushirikiano unaofanywa na Dr. Magufuli uende pamoja na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa ujirani mwema.
Wengi sana walikwenda machimbo Msumbiji, wamepoteza maisha yao, lakini mpaka leo hivi tunavyoongea swala hilo halijapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia sana sana kuhusiana na hilo ni kwamba azidi kuzungumza na zile nchi ambazo jirani yetu au viongozi ambao wa nchi hizo waweze kuweka angalau ushirikiano ule uwe mzuri.
Lakini pia kuna zile nembo za taifa zile naona zitaendelea kulindwa. Pia hata nchi zile zilizoko jirani na sisi tuliopakana na sisi, kwa mfano Msumbiji, Kenya, Uganda, Rwanda, pia nafikiri ataendeleza lile ambalo wameliacha waasi kwa nchi hii.
Dr. John Pombe Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan wamegawanyika katika mikoa mbalimbali kuomba ridhaa ya wananchi kukichagua Chama cha Mapinduzi CCM kiendelee kushika dola, ambapo Jumanne tarehe 2 Septemba atakuwa mkoani Mtwara. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Salma Msangi.